Kuna wengine unakuta mtu ananiandikia kwamba nahitaji hela zangu. Ninapomwambia kwamba hebu tuma tuone details zako jinsi ilivyokuwa, unakuta hamna. Sasa mi nasema kwamba wengi ambao walinitumia hela kwa ajili ya kutuma maji nimeshawatumia, na kama kuna mtu labda hela yake alituma kweli ikaingia, lakini hakupata haki yake, nasema kwamba inawezekana. Kuna wengine ambao nimewatumia maji ambao walinipa details zao, nimeshawatumia maji. Sasa ningeomba tu kama kuna mtu alitapeliwa kwa namna nyingine, ningeomba tuanze upya mwaka huu 2024, tuanze upya kusudi tukuze imani na mambo, huduma hii iweze kuendelea. Make ina faida kubwa kwa imani, inawasaidia watu wengi. Sasa haifai mambo haya utapeli ukaingia humo, haitakiwi kabisa. Ndio maana tunahitaji mambo haya yaweze kunyooka kabisa. Ningeomba tu kama kuna mtu labda mambo yake hajakaa sawa, yani labda alituma kwa bahati mbaya ikaingia kwenye mfuko mwingine, tutaiweka kwenye chaji, tutaichaji tu vizuri. Kwa hiyo ningeomba kabisa mwaka huu 2024 mambo yawe mazuri kabisa, usiwe na kikwazo. Kweli tunatumia kampuni ya DHL kutuma, na ndani ya nchi sasa hivi tunatumia sana magari. Kwa mfano watu wanaoishi mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, tunatumia kampuni ya magari ya Falcon. Kwa kweli wamekuwa na uhakika kabisa. Tunatuma na wanafikisha. Na
Kwa hivyo unachotaka kumaanisha ni kwamba leo jambo hilo unalifunga rasmi. Kama kuna mtu atakuwa anahitaji huduma hiyo, basi mwanze upya, awasiliane na wewe, kutumia nauli ya kusafirisha utamtumia.
kabisa. Kabisa.
Na hapa gharama unazozungumzia ni za usafirishaji, sio za kununua maji.
Ni za usafirishaji na sadaka. Na sadaka waga haina kiwango. Hatumpangii mtu kiwango cha sadaka. Make sadaka kwanza ni kipimo cha imani kati ya mwanadamu na Mungu wake. Kwa hiyo hatuwezi kumpangia mtu kwamba katika gharama ya usafirishaji utoe sadaka kiasi gani. Kwa hiyo ni hiyo. Make unakuta hapa hakuna gari ya moja kwa moja kwenda Dar es Salaam. We ni mwenyeji kijijini hapa. Unakuta ninasafiri toka hapa kwenda wilaya ya Tarime ambako kuna huduma hizi. Saa zingine natoka hapa kwenda mkoani kule Musoma. Kwenda na kurudi, toka hapa kwenda Musoma na kurudi ni kwenye shilingi 17,000, si ndio? Ni kwenye 17.
Sema 20, maana utapanda boda kwenye gari ni 10,000, 7,000, nenda rudi 14, hujapanda bodaboda.
14. Hujapanda bodaboda.
So ni kama 20,000.
Ni kama shilingi 20,000. Ukitoka hapa kwenda Tarime kwenda na kurudi tunatumia shilingi 6,000, 6 mara 2 inakuwa 12. Basi kwa hiyo unakuta ile sadaka mtu anayotoa pia tunatumia katika kumsafirishia.
Nataka kuongea na wewe, maana bado na
Maana hakuna magari ya moja kwa moja toka Bukama mpaka Dar es Salaam. Hakuna magari hayo.
Sawa mzee wangu. Kwa hivyo kama kuna mtu hakupata, basi awasiliane nawe upya, mwanze upya, muone namna gani atapata huduma.
Ndio. Tuwasiliane, tuanze upya ili mambo haya yawe wazi. Tunahitaji mambo haya yawe wazi, iwasaidie watu.
Sawa
Make inasaidia, hatutaki mtu apoteze imani.
sawa. Joseph Kuria Mungai yeye anasema, can he tell me when will he send me maji ya baraka Manchester, United Kingdom au Uingereza kama ambavyo tumezoea kuita, kwamba ni lini utamtumia maji ya baraka, yuko Manchester huko Uingereza. Jina lake amesema ni Joseph Kuria Mungai. Yeye ni miongoni mwa wale waliokuwa wanasema kwamba alikutumia pesa, lakini basi bila shaka atakuwa amesikia huo ufafanuzi. Kama kuna jambo la kumsisitizia, pengine anakufuatilia hivi sasa.
Kwa kweli nilivyosema, Unakuta gharama ya kutuma kwenda nchi za nje inakuwa kubwa kidogo, na mtu anapotuma inabidi apate ile haki yake. Sasa unakuta mtu alinilenga, alafu ikaingia kwenye mifuko ya matapeli. Kwa hiyo tungesaidiana tu. Ninachohitaji kama mtu yuko Uingereza, Uingereza ni mbali, apate maji atumie. Kwa kuwa umekuja, tutaona namna ya kufanya kusudi mtu aweze kupata yale maji yake.
Je, pengine ili kwa sababu anakufuatilia. Kwa mfano kama alituma pesa na bahati mbaya labda ilishatumika kwenye shughuli nyingine, je, hapo itakuwaje? Atume gharama nyingine ama utagharamia kwa kutumia hizo hizo gharama ambazo alituma mwanzoni?
Ushirikiano ni muhimu sana baina yangu mimi na yeye. Unakuta na mimi huku nalaumu make matapeli waliingia kwenye akaunti yangu, kwenye namba zangu. Sasa unakuta ninalipa mzigo wa mtu ambaye mtu mwingine ametumia. Tungeshirikiana na huyu kusudi tuone ni jinsi gani tuweze kumaliza hili swala liweze kuisha.
Nikuulize labda swali jingine. Kwa mfano ikatokea sasa hivi mtu akakutumia zile risiti kwamba alikutumia maji, alikutumia pesa, utakuwa nacho bado hicho kiasi cha kuweza kutuma ama kilishatumika kwenye matumizi mengineyo?
Inawezekana kwamba ilishatumika kwa namna nyingine. Sasa mawasiliano ni jambo muhimu sana. Sasa tukifanya mawasiliano na yeye tukaongea vizuri, mambo tunaweza tukaweka sawa tu yakaisha.
Okay. Sawa, anasema ulimtumia ID picha yako, lakini pia on WhatsApp there is my name. Ina maana alikutumia jina lake kwenye WhatsApp. Una simu yako hapo eh?
Simu ninayo japo imeisha charge.
Ila hauna, uko offline.
Baba Yuni, ngoja naenda kuonana na watu wa
Sawa.
Sawa.
halmashauri ya walei, nitakuja baadaye.
Basi tutaonana.
Haya, tuage na sisi watazamaji wetu.
Haya wapendwa watazamaji, naomba niwaage, niwaache mnaendelea na mahojiano haya. Baba Yunus anaendelea kutupa vitu vingi vizuri, msikate tamaa, mambo ni moto moto, huduma ipo kama kawa.
Haya. Huyo ni mmoja kati ya waandishi wa habari. Yeye anatoka Vemo Online TV Musoma mkoani Mara, na yeye pia alimtembelea Baba Yunis. Mtoto Yunis ndo huyu, baada ya kula karanga anafanya usafi.
Nenda mwage kule.
Yunis safi. Sawa Baba Yunis, tumalizie kile ambacho ulikuwa unakieleza eh?
Ndio.
Sawa. Kwa hivyo ulikuwa unaeleza kwamba kama kuna mtu alikutumia pesa sasa ungetamani mwaka huu 2024 muanze upya.
Tuanze upya kabisa. Maki yake
Sio vyema kuendelea kudaiana kudaiana.
yani haifai katika mambo haya ya imani, inabidi tukuze imani ili mambo yaweze kuwa sawa.
Kwa ufupi Baba Yunis, kama
We eredu mane wa ori geme.
nimekuelewa, hapa sasa tuseme unawaomba radhi wale wote ambao pengine hawakupata kile walichostahili.
Kwa mfano mtu ametuma kwa imani ili apate imsaidie, kwa bahati mbaya imeingia kwenye mfuko wa matapeli au imekuja kwangu nikaitumia bila nani mzuri.
Au imekuja kwako afu umeitumia.
Kwa kweli ningeomba radhi, mambo haya tuyamalize vizuri. Kama mtu ananani anaweza akanipigia simu, ere kifuniko kusudi tuweze kuweka chini, tuweze kumaliza haya mambo kwa imani, mtu apate haki yake, basi mambo yaishe. Kwa mfano tumejitahidi sana kupambana, nimepambana sana mwaka uliopita, na hata mwaka huu kuna wengine ambao nao pia nilisha walipa kabisa.
Pengine swali ambalo mtu atauliza wakati tunamalizia, unawaelezaje sasa ili waamini hiki unachokisema na msamaha wako, ili sasa kama mnaanza upya waendelee kuwa na imani juu yako?
Imani ni kwamba maji yapo ya baraka. Kinacholeta tatizo hapa ni kama mtu alituma hela ikaingia kwenye mfuko wa matapeli, lakini jina linaloenda ni nilimtumia Baba Yuni. Sasa ningeomba ushirikiano baina ya huyo mtu aliyetuma na mimi tuweze kuliweka sawa, lakini zaidi sana Tusameheane, badala ya kuweka mambo haya yakawa katika madai, sasa inapoteza imani.
Sawa, hapo unazungumzia kwa upande wa uliingia kwa matapeli.
Sio
Kwa ile ambayo iliingia kwako na ikaonyesha kabisa ni jina lako, msameheane ndio ninachokisisitiza.
Tusameheane, lakini anipigie simu tuwasiliane.
Muwasiliane. Basi mimi nikusihi, wakikupigia simu au ukiwa online, basi wakikutumia message uwajibu, kwa sababu baadhi wanasema wakati mwingine unakuwa bize usiku, ukishika simu au asubuhi haujibu message, haupokei simu zao.
Unaona, hata wewe umeona, umeshuhudia hapa, wahudumu ni sisi. Kwa kweli muda wa kutumia simu huwa hatuna sana, mpaka wakati ule tumefunga. Sasa unakuta kuna wengine inafika hatua mtu anakutukana kwenye simu. Mtu akikutukana mpaka unachukia. Kumjibu wakati ameandika matusi amekutukana, basi unamjibu au unaona sasa huyu ananitukana, badala ya kunipigia simu au kunitumia message nzuri tuweze kuongea, tuweke haya mambo sawa. Make matapeli wapo na ni wajanja mno, wanajua mbinu ya kuingia kwenye mitandao na kufanya mambo haya. Sasa unaweza ukamhesabia mtu makosa, kumbe msalaba huu sio wake, aliyetumia ni mwingine. Sasa ndio maana tunahitaji kama kuna mtu ambaye anaamini alituma hela zake na anaamini ziliingia kwangu, anipigie. Maana sasa hivi mtu akinitumia hela tu na hakikisha kwamba nimeandika kiasi alichotuma, anatoka wapi, details zake nachukua. Alafu ninapomtumia maji nahakikisha nimempigia na jina lake linaandikwa kwenye mzigo. Huwa tunafanya hivi.
Haya basi, bila shaka Joseph Mungai utakuwa umepata majibu hayo kutoka kwa mzee Julius Ogoti. Haya, mi nadhani tuagane sasa, kwa sababu tumekuwa na muda mrefu hapa kijijini, tumefanya mahojiano, mtoto Eunice tumemuona, tumekula karanga. Leo nitachukua zawadi ya maji kutoka kwa Baba Eunice, maji kiasi cha lita 5. Hiki kiasi cha lita 5 kwa wale marafiki zangu nitaenda kuwagawia.
Lita 5. Hii ni lita 5.
Mmojawapo ya marafiki nitakaowagawia ni pamoja na Joseph Kuria Mungai ambaye anasema alikutumia pesa lakini hakupata maji. Kwa hivyo mkiwasiliana baadaye mtaniambia sasa mmefikia wapi. Kwa sababu naenda Mwanza, Mwanza DHL pia ni rahisi kupata ofisi huduma zao. Kwa hivyo mkishawasiliana tutawasiliana, alafu mimi nitaweza kuwatumia hayo maji ili mambo yaende vizuri.
Ni ya mfuniko kaini.
Tumefika mwisho kwa siku ya leo kutoka hapa Bukama, na nikutakie kila laheri. Kama una jambo lolote ambalo unahitaji kushauri ama kuzungumza, basi usisite kuniandikia. Naitwa GB Pazo, ulikuwa unaitazama BMG Online TV.
BMG